Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi?
Safi, imekuwaje?
Ah, safi mzima.
Shwari, niambie.
Harakati. Wachezaji wako wamecheza kama jinsi ulivyotarajia?
Ya, unajua huu ni mtanange na katika utanange mshindi ni mmoja tu, pale tunakubaliana napo.
Au sio? Asilimia ngapi Feba?
Yaani kabisa tuko 100% kabisa.
Au sio? Eh bana, inaonekana AB Simba imepata fursa tatu ya kufika kwenye goli lenu. Okay, na nyinyi bado hamjapata fursa hata moja. Hilo hapo unalichukuliaje wewe kama wewe?
Ya, unajua hii ni football.
Yes.
Na katika football uwe na changamoto.
Yes.
Ya, na bado kuna wachezaji wangu tumewahifadhi kwa nje.
Yeah.
Wako vizuri.
Right.
So tumeangalia kwamba tujaribu kwanza wale ambao wamejiseti ndani waweze kucheza mchezo wa kwanza. Na uhakika watakapoingia mchezo wa pili, hii goli yao hapa ambako wameenda tutaisoma.
Yes. Wewe kama mshabiki wa AB ni mshabiki tu ama una nafasi kidogo katika timu yenu ya Feba?
Mimi ni mshabiki.
Yes.
Kwa muda huu niko katika nafasi ya udokta katika timu ya Feba.
Eh bwana, ni dokta katika timu ya Feba. Matokeo 100% anaipatia Feba. Si bado tunaendelea kupiga stori na washikaji au sio? Yes. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Bilombe.
Au sio?
Yeah.
Sasa leo timu gani leo?
Yaani leo nipo upande wa Feba kabisa.
Au sio?
Yeah.
Asilimia ngapi Feba?
Feba napatia 80%.
Au sio? Jina?
Mimi naitwa Rap Killer.
Au sio bro?
Yeah.
100% Feba.
Super. Yeah.
Au sio? Bro, mama vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Bwana, mchezo wa leo unauchukuliaje wewe kama wewe?
Mchezo leo upo fresh, ila naona kikosi cha Feba kinazidi kujipanga mashambulizi.
Right. Upo upande gani hapo?
Feba kama kawaida yangu. Yeah, Feba kama
Yes, mara mwisho kufungwa na AB Simba ilikuwa ni mwaka jana. Okay? Kwenye hii uwanja mnategemea nini litokee leo?
Unajua anasema sio kubali kushindwa, sio mshindi.
Yeah.
Ila tunajipa moyo. Tunavyozidi kulala na tukiamka tunasikia ligi inaanza tena. Tuna imani ipo siku moja utachukua kombe.
Right.
Yeah.
Yes. Feba mmekuwa mmeyumba kwa baadhi ya vipindi vimoja vimoja. Kwa sasa hivi mmejipangaje kuhusu wachezaji?
Tunajua Simba huwa anajipanga kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yes.
Yeah, kwa sababu hakuna kitu kinachokuja mafanikio ya haraka. Lazima ujipange hata katika kununua kitu.
Yeah.
Haiwezi ukategemea tu 50 upate milioni.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatumia hela nyingi kununua wachezaji.
Yes.
Tuna imani ipo siku tutafanikiwa kile tunacholenga.
Yeah. Mara mwisho kukutana na AB na mkaifunga ilikuwa lini?
Mara mwisho nakumbuka ni muda kidogo, maana hata bila hivyo mimi tena nilikuwa sipo kambini, ila nimesikia tu kama wamebahatika kupiga Abe. Maana unajua Abe ni timu kubwa ndugu yangu.
Yeah, right.
Abe anajitahidi kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo nachoshukuru Mungu tunakutana nao leo na tuna imani tunawafunga.
Yes.
Walale wasilale, watumikishe dawa. Abe leo lazima wapate kipigo.
Au sio?
Ndiyo.
Asilimia ngapi ambayo unaipatia timu yenu?
10,000%.
Au sio? Si 100%.
Zaidi ya 10,000. Yeah.
Shabiki wa Feba asilimia Zaidi ya 10,000.
10,000. Yeah,
Abe lazima ilale. Yes, mambo kama hayo.
Ndio.
Bado tunaendelea.
Yeah.
Neno moja tu kwa mashabiki wa Abe.
Neno moja nachopenda niwaambie kwamba ushabiki ni tofauti na undugu.
Yeah.
Yeah, na utani tofauti na undugu pia hivyo hivyo.
Right.
Na wapongeza na wajipe moyo kama na sisi tunavyojipa moyo.
Yeah.
Ila ushindi ni uwanjani.
Yeah.
Kwa hivyo haina budi kuangalia mpirani. Huenda labda nikajipa moyo mwisho.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.